Shalom, shalom, mtu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Nakupenda sana. And Jesus loves you, Holy Spirit loves you so much. Na leo nataka nikufundishe kwamba kitu chochote kinachotoka kwenye mwili kuingia kwenye roho, ina maana kinaongezeka nguvu na thamani. Lakini kitu chochote kinachotoka rohoni kuingia mwilini kinazidi kupungua ubora na thamani. Nikiwa na maana gani? Yesu anasemaje? Yesu anasema hivi kwamba siku zote mwili ni bora zaidi ya mavazi, lakini pia maisha ni bora zaidi ya chakula. Nataka nikwambie kwamba unaona, nguo ni kitu ambacho huwa kinatoka, kipo kimwili zaidi kupitiliza, kinakuja kwenye mwili ambao umeshikamana kwenye mwanadamu. Lakini tunatoka pia kwenye chakula ambacho kinaweza kiingie kulisha mwili, tunaingia kwenye maisha. Maisha ni kitu ambacho hakionekani, lakini kina thamani kubwa kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa nini nakwambia haya na ninakufundisha haya? Lengo kubwa la kukufundisha haya ni kutaka kukwambia hivi kwamba vita yetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 mpaka 20, usome utaona. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, linapokuja swala la kumwabudu Mungu halihitaji kuona, bali linahitaji kuamini. Watu wengi tunaotembea ili tuone huwa tunapotea. Ndio maana watu wote wanaopambania unabii wanaweza wamkose Mungu kwa kutaka kutabiriwa. Lakini kitu unachotaka kujua na ninachotaka wewe ujue ni kwamba Mungu yupo kwenye moyo wako. Kile unachokisema kama ni cha Mungu kitaleta matokeo. Kile unachokinena kama ni cha Mungu kitaleta matokeo. Kile unachokiwaza kama kinaenda kimaandiko. Kwa hiyo hutakiwi muda mwingine inapofikia hatua ni kama haumsikilizi Mungu alafu uanze kupaniki. Hapana. Mungu yupo, yeye anakusikiliza hata kama wewe humsikii. Yupo anakuangalia hata kama wewe humwangalii, kwa sababu ametoa neno lake. Biblia ipo, mafundisho yapo, unachotakiwa ni kutembea kwa imani. Ukisoma Waebrania 11:1 anakuambia imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini imani haiji kwa kuangalia, inakuja kwa kusikia. Kusikia si kitu kinachoonekana, lakini kinatenda kuliko kitu kinachoonekana. Ndio maana Mungu aliweza kuumba vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Upepo unajua upo, lakini hujawahi kuona. Mungu yupo, hujawahi kumuona. Inawezekana malaika yupo, hujawahi kumuona. Roho Mtakatifu yupo ndani yako, japo hujawahi kumuona. Unachohitaji ni kuamini. Kumbuka Mungu kama alikuumba, akakupa akili, akakupa ufahamu, akakupa kila kitu, kwa nini wewe hayo mambo hauna mamlaka juu ya hayo mambo? Nikiwa na maana gani? Wewe una nywele lakini hujui una nywele ngapi. Wewe hapa ulipo, nataka nikwambie, huwezi ukajua mimi nakufa lini, hujui. Kwa hiyo ndo maana maandiko yanasema kwamba sisi ni kama majani ya kondeni au ni kama maua ya kondeni. Leo tupo, kesho tutaondoka. Kusoma Zaburi ya 103. Kwa hiyo ninachojaribu kukwambia ni kwamba anza kumwamini yule ambaye alikuumba, yupo japo hujawahi kumuona. Kutomuona sio kusema hayupo, yupo hata kama hujamuona, lakini wale wanaomtafuta kwa bidii wanamuona. Ndio maana maandiko yanasema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani, ila akiwa na moyo wa kusitasita sina furaha naye. Imani inakuja kwa kusikia, sio kwa kuona. Unapopambana kwenye imani ili uone kwa macho, rafiki yangu, utamkosa Mungu huku wengine wakimfurahia Mungu. Mimi nataka nikwambie, bila kujali unaota ndoto hauoti ndoto, bila kujali unaona maono hauoni maono, bila kujali unaomba ili uone kwa macho au uone muujiza, hata kama hayo hayapo, anza kuliamini neno. Lile neno linachokisema ukikiamini, ukakiishi, ukaenda nacho, rafiki yangu, kina majibu zaidi ya wale watu wanaotafuta kuona, kwa sababu Wakristo au watu wa Mungu tunapata au tunapokea kabla ya kuona au kabla ya kupata, tunapata. Watu wa dunia mpaka waone ndo wapate. Kwa hiyo sisi tuna uwezekano wa kupata chochote kutoka kwa Mungu. Ndio maana akasema kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu, na hako ndiko kushinda kunako ushinda ulimwengu, nayo ni imani yetu. Leo nataka anza kuishi maisha hayo.
Ya kuamini hata bila kuona, na hakika utapokea. Unachohitaji, usiende nje ya neno la Mungu, usiende na mafunuo, usiende na mawazo yako, usiende na hisia zako, usiende na kitu chochote kisichosimamia maandiko. Unapojichanganya zaidi ya hapo, ina maana kuna uwezekano wa kutapeliwa, kuna uwezekano wa kuangukia kwenye mikono ya nabii wa uongo, kuna uwezekano wa kuchanganywa. Hata mtu akikutolea unabii au hata mtu akikutafsiria ndoto, je, neno la Mungu linasemaje? Kwa sababu neno la Mungu lipo kwa ajili ya kutuokoa hata kama linatuonya. Mimi nikiwa nafundisha hapa, kuna wakati nakutia moyo, lakini nakutia moyo kimaandiko, lakini kuna wakati nakuonya, lakini nakuonya kimaandiko. Ni kwa sababu gani? Mungu hawezi akakubariki muda mwingine bila kukuonya. Na maonyo sana sana yanakuwa kwa ajili ya kukutengenezea baraka, sio kwa ajili ya kukuangamiza. Mtu akikwambia acha uzinzi, sio kusema kwamba anataka akuue, anataka ili uanze kupokea baraka. Lakini watu wengi tuko tayari kusikiliza mafundisho ambayo yanatutia moyo tu hata kwenye dhambi, na wakati tunajua uhalisia kabisa hakuna chochote tutakachokipata kutoka kwa Mungu. Leo anza kubadilisha mindset, rafiki yangu. Anza kuliamini neno la kweli, anza kutembea katika misingi ya neno la Mungu, ndipo utakuwa salama hapa duniani, na mwisho wa mwisho utaenda mbinguni. Dini haitokupeleka mbinguni. Kitakachokupeleka mbinguni ni imani yako katika neno na ukawa tayari kulisimamia. Dini sisemi ni mbaya, ila dini uwe kwenye dini ambayo inakufundisha mafundisho ya kumjua Mungu na kupata ufalme wake kujua vizuri. Maisha yako hapa duniani, usipokuwa makini duniani, mwisho wa mwisho utaikosa mbingu unaiona. Naitwa Apostle Johaness John. Ningependa tuma maombi 12, lakini pia tuna vitabu vya kuweza kukufanikisha zaidi kiroho na kuishi maisha unayoyataka hapa duniani na kisha uweze kwenda mbinguni. Vipo vitabu vya kuweza kuibua kipawa na kutambua wewe ni nani hapa duniani ili uanze kumtukuza Mungu. Kuna vitabu vya kuweza kujua ndoto unazoziota zina maana gani, lakini pia kuweza kujua maombi sahihi ya kuomba na vifungu sahihi vya kusimamia. Kuna vitabu vya kuweza kumjua Roho Mtakatifu na kutembea naye vizuri ili aweze kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Kuna vitabu vya kuweza kumjua malaika anakusaidiaje kwenye maisha yako ya kila siku. Kuna vitabu vingi sana ambavyo vitaweza kukusaidia, hata vya kusaidia kukemea mapepo na kuwaondoa, hata vya kuweza kuwafungua watu na kuwafanyia deliverance, hata vya kuweza kuondokana na hofu na mashaka hapa duniani. Kuna vitabu vya mahusiano vya kuponya ndoa yako, uchumba wako na kuondoa maumivu kwenye maisha yako. Lakini pia kuna vitabu vya kukufanya uwe tajiri, nyota na mtu mkuu hapa duniani. Mimi naitwa Apostle, nawapenda sana. Ndugu yangu, Yesu anakupenda, Roho Mtakatifu anakupenda, Mungu wetu anakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you so much. God bless you in Jesus mighty name. Amen. Shalom.